Imeelezwa kutokana na vitendo vya uhalifu kushamiri, serikali inatarajia kurejesha mfumo wa mabalozi wa nyumba kumi uweze kukabiliana na vitendo hivyo vya uhalifu. Awali utaratibu huo uliondolewa kutokana na kuingia kwa mfumo wa vyama vingi hapa nchini. Mwandishi wetu Brian Moses kutoka Dodoma na taarifa zaidi.
Katika mkutano wa baraza la wafanyakazi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Katibu Mkuu kutoka ofisi hiyo Jumanne Sajini anasema kutokana na utaratibu huo kuonyesha matokeo chanya, ni vyema ukarudishwa ili kuleta tija.
Sasa pakibainika kwamba kuna mgeni kalala kwenye nyumba ya fulani, alafu kuna mifugo imeibiwa, cha kwanza kuuliza yule mgeni yuko wapi. Kama ametoweka, lazima yule mwenye nyumba asaidie kwamba ametoweka kaenda wapi, huenda ndiye alikuwa mwizi wa mifugo. Kwa hiyo wizi ulidhibitiwa, lakini leo utaona wizi unaendelea kule. Lakini kwa mijini pia mnaona matukio ya ajabu ajabu yanajitokeza. Mara sijui kuna kundi la vijana wanaitwa panyarodi. Hapo vijana wanakaa kwa jamii. Kwa hiyo kama utaratibu wa nyumba kumi ungekuwepo, tungejua huyu mtu anaishije, anapataje riziki yake, anapataje chakula chake, analipaje kodi, tungembana. Lakini vinginevyo kwa kuacha tu, hatujui nani kalala wapi, kesho ataamkia kwa nani. Uhalifu umetamalaki sasa kwenye taifa. Ndio maana tukasema turejeshe utaratibu ule, na kwa sababu TAMISEMI ndiyo wizara yenye dhamana ya usimamizi wa mamlaka serikali za mitaa na mikoa, kusema kwamba lazima utaratibu huu uingizwe kwenye mfumo wa serikali, wale wajumbe wa hizo nyumba kumi watambuliwe, wawe sehemu ya serikali za mtaa na sehemu ya serikali za vijiji.
Kwa upande mwingine, Sajini anatumia nafasi hiyo kuziagiza mamlaka za mikoa na wilaya hapa nchini kuhakikisha ugawaji wa katiba pendekezwa unawafikia walengwa kwa haraka iwezekanavyo.
Kula ambako amepokea hatukutaka wakae nazo hata siku mbili, ilikuwa waweke mfumo na wao kuzifikisha kwa wananchi wengine. Sasa kwa huyu anayepokea wa Muheza tumesema kabla ya tarehe 1 viwe vimewashafikia walengwa, tarehe 1 ya mwezi wa 3, tarehe 1 watu wawe na hizi katiba, na maeneo mengine ambako tulishapeleka wameshapokea.
Baraza hilo la wafanyakazi wa ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI hufanyika kila mwaka likiwa na lengo la kupima utendaji kazi kwa watumishi hao ili waweze kukabili changamoto zinazojitokeza katika utendaji wao. Brian Moses, Star TV, Dodoma.